Kuna swali najiuliza baada ya zile ofa ambazo zimekuja Msimbazi juu ya Luis Miquissone kuondoka ama kuhusishwa kuondoka kwenye klabu hiyo, na kama likikubali dau lile itakuwaje? Hili ni swali ambalo najiuliza binafsi kwamba inakuwaje mpaka ikafikia wakati nikawa sasa nasema Miquissone auzwe au asiuzwe. Nahitaji komenti yako hapo chini baada ya kumaliza kuitazama video hii. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo basi unaweza kusubscribe ili kuungana na sisi Talent Online TV. Basi hili ni swali ambalo nalirudisha kwako, Miquissone auzwe au asiuzwe? Binafsi yangu mimi nasema kwamba yote mawili yanawezekana, auzwe au asiuzwe. Kwanza ni kuangalia maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe, lakini kama Al Ahly watamlipa mshahara mkubwa kuliko ambao anapata Simba, basi Simba anatakiwa kuangalia kama wana uwezo wa kulipa huo mshahara ambao atapewa na Al Ahly. Kama hawana uwezo huo, basi ni vizuri kumwachia mchezaji huyo kwa pesa nyingi. Huyo ni mchezaji na kazi yake ni mpira. Kiongozi mzuri ni yule anayethamini maisha ya mchezaji wake. Simba haitakiwi kufanya ubinafsi. Wakati Okwi anauzwa kutoka Simba alikuwa mchezaji muhimu, lakini aliuzwa tukanunua wachezaji wengine watatu. Vipi na kuaje? Ismail Adundage, mwenyekiti wa zamani Simba. Kipindi hicho ndipo ambapo Okwi anauzwa. Mambo ni mengi haya bwana, lakini pia kuna wadau ambao wa soka ni wengi sana. Anahitaji komenti yako hapo chini ili niweze kujua kwamba wewe unachukulia vipi swala hili la Miquissone kuuzwa, kuondoka Simba na kwenda Al Ahly. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa karibu na sisi kuanzia huko na hapa tulipofika. Niseme sina la ziada kama bado hujasubscribe na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kufikia hapo niseme nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.